Antimicrobial resistance. Yaani kwa Kiswahili nilikuwa nahitaji kila mtu angalau apate idea aelewe ni nini. Antimicrobial resistance tunasema kwamba ni usugu wa hawa microbial katika dawa. Sasa tujue kwanza hawa microbes wenyewe ni nini. Tukasema kwamba microbes ni wadudu wadogo wadogo ambao hawawezi kuonekana kwa macho yetu ya kawaida. Yaani tunasema hawa ni organism of microscopic size. Ina maana wanaonekana tu kwa kutumia nini? Microscope. Na hawa wadudu au organism anaweza akawa either ni bacteria, fungi, virus au parasites ambao wanaweza kusababisha ugonjwa. Lakini tukataka tujue kwanza, lakini antimicrobial je ni nini? Nikasema antimicrobial yenyewe huwa inasaidia kuweza kusimamisha ukuaji au usambaaji wa hawa microbes. Lakini pia inaweza ikapelekea kuwaua kabisa au kuwazuia. Nikataka tujue pia aina za antimicrobial. Je, hawa antimicrobial ambao wanasababisha kuua au kuzuia kabisa ukuaji au usambaaji wa hao microbes ni nini? Tukasema aina za antimicrobial ziko nne, ambao tumesema hawa microbes wanaweza kuwa ni bacteria, fungi, virus, parasites au fungi. Bacteria, fungi, virus au parasite. Kwa hiyo kama ni type of antimicrobial, ina maana antimicrobial itakuwa sasa ni dawa ambazo zinatumika kuweza kuzuia au kutibu kabisa infections katika human, katika binadamu, wanyama au katika mimea. Kwa hiyo hizi aina za antimicrobial ni antibiotics, lakini hawa antibiotics wenyewe wanakuwa active against bacteria. Kuna antiviral ambao wanakuwa active against virus. Kuna antifungal ambao wanakuwa active against fungus, na kuna antiparasitic wanakuwa active against parasite. Mfano wa antibiotics ni kama vile metronidazole, erythromycin, ciprofloxacin, gentamicin, amoxicillin, tetracycline, ceftriaxone na azithromycin. Nimejaribu kuweka zile dawa ambazo tunazo au tunazitumia mara nyingi. Mfano wa antiviral ni kama vile acyclovir. Nikisema tu dawa ina maana kama ni cream, kama ni injection, kama ni tablet, kama ni syrup, ina maana yote inawekwa humu. Kwa mfano kama acyclovir, kama ni acyclovir tablet, ni acyclovir cream, zote zinakuwa humu. Lakini mfano wa antifungal ni clotrimazole, miconazole, fluconazole na nystatin. Na mfano wa antiparasitics ni metronidazole, tinidazole, albendazole na mebendazole. Sasa je, hiyo microbial resistance ni nini? Tukasema microbial resistance ni ule uwezo wa bakteria kuweza kushinda dawa zinazoweza kuua au kuzuia maambukizi. Lakini hawa microbes huonekana kuwa sugu pale ambapo ukuaji wao hauwezi kuzuiliwa tena hata kwa kutumia kiwango kikubwa cha dawa. Kwa hiyo mtu anaweza akatumia kiwango kikubwa cha dawa, lakini wale wadudu bado hawawezi kufa au kuzuilika. Lakini microbes wana tabia ya kubadilika mara kwa mara. Huwa wanabadilisha shape mara kwa mara ili kuhakikisha wanaendelea kuishi, lakini baadhi yao wanakuwa na uwezo wa kukabiliana na antimicrobial. Kwa hiyo anabadilika ili aweze kuendelea kuishi katika mwili wa binadamu, tusema kama ni binadamu, mnyama au mmea. Lakini pia anaweza kukabiliana na ile antimicrobial ambayo tumesema ni dawa ambazo zinatumika kuweza kuwaua au kuwazuia au microbes. Sawa? Je, huu usugu una spread vipi? Unasambaa vipi? Tukasema kuna aina mbili za kusambaa kwa huu usugu wa dawa. Njia ya kwanza tunasema ni transfer of resistant genes between people. Kwa hiyo inaweza katoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Vipi? Mimi nina wadudu, sawa, nikikohoa natoka kwangu mimi namwambukiza Laurent. Sawa, hiyo ndio tunasema kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Lakini kuna transfer of resistance genes between bacteria, kutoka kwa bakteria mmoja kwenda kwa bakteria mwingine. Kwamba bakteria mmoja atamwambukiza bakteria mwingine, ambaye bakteria huyu anaweza akaenda kusababisha ugonjwa kwa mtu mwingine. Hapo tunaongelea resistance. Ina maana huyo bakteria atakuwa na genes za resistance. Tunasema ana resistance genes. Kwa hiyo kama hana genes, ina maana atamwambukiza ule ugonjwa wa kawaida. Ila kama ana genes za resistance za usugu, ina maana atamwambukiza ule usugu. Ni sawa? Umeelewana? Hizo ndo aina mbili za spreads za nini ya resistance. Kwa hiyo ni kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu, lakini kwa bakteria kwenda kwa bakteria mwingine.
Kuna visababishi, kuna causes za antimicrobial resistance. Je, ni vitu gani ambavyo vinasababisha usugu wa dawa kwa hawa microbes? Tunasema cha kwanza ni overprescription au underprescribing of antimicrobial drugs. Mganga anatoa dawa zinazidi, sawa, labda anatakiwa mgonjwa apewe amoxicillin, anampatia kwa mfano labda amoxicillin na amoxiclav. Anakuwa amemzidishia dawa, dawa moja inatibu ugonjwa, dawa zote mbili zinatibu kitu kimoja, lakini anamzidishia. Lakini pia unaweza ukampatia mgonjwa dozi kubwa, labda mtu anatakiwa labda anywe kwa ugonjwa wake alionao, anatakiwa atumie tu dawa labda kwa siku 5, wewe unaamua kumpatia kwa siku 7, labda kwa sababu dawa ziko nyingi au zina short, kwa hiyo unaamua tu kuzitoa kwa sababu zipo. Lakini kuna underprescribing. Underprescribing ni ile hali ya mtu kutoa dawa chache. Hii huwa inatokea sana kwa upande wetu, labda stock yetu ni ndogo, kwa hiyo tunaamua kwa sababu tuna dawa chache, hebu tumpe tu za siku 2. Nayo pia huenda kupelekea usugu wa dawa. Kitu cha pili tunasema ni buying, lakini nikaweka taking kwa sababu sisi hatubuy, kwa hiyo nikaweka buying au taking antimicrobial over the counter without prescription. Kuna ile mtu anakuja, "Joy, naomba amoxicillin 2." Hiyo pia tunasema si sawa. Kwa hiyo ni taking antimicrobial over the counter, yani ni ile mtu anakuja kuichukua bila kuandikiwa na mganga, without prescription. Ya tatu tunasema ni prescribing antimicrobial when they are not needed. Mtu hahitaji ile dawa, lakini kwa sababu labda kwa mfano mtu anahitaji amoxicillin, lakini amoxicillin hatuna, tuna metro. Kwa hiyo mtu anaamua tu asiondoke na dawa, bora tumpe metronidazole. Kwa hiyo nayo pia huwa inasababisha usugu wa dawa kwa hawa microbes. Lakini pia prescribing the wrong type of antimicrobial. Okay. Prescribing the wrong type of antimicrobial, hiyo pia ni kama hiyo inafanana kama mtu labda anaweza ameandikiwa dawa fulani, unampatia dawa fulani labda tu kwa sababu ya uwepo wa hiyo dawa ambayo umempatia. Kitu kingine ni improper use of antimicrobial au tunasema not taking a prescribed medication. Mtu labda umeambiwa dawa utakunywa mara 3 kwa siku, ila wewe unafika unajitengenezea dozi yako, bwana mimi nitakunywa BD. Nayo pia huwa inasababisha usugu wa dawa. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba dawa unayopatiwa uitumie proper ili usiweze kusababisha nini? Resistance. Kitu kingine ni improper information on when and how to use antimicrobial. Watu pia hatujui, tunakuwa hatuna taarifa, nitumie neno gani? Taarifa nzuri. Je, kwa muda gani tutumie dawa na muda upi sio sawa kutumia dawa? Ndio kwa mfano tulivyokuwa tunaongea wiki iliyopita kwamba mtu akiandika tu TDS tunaambia utakunywa gatatu kumosi, basi yeye atakunywa atakapojisikia, ili mradi iwe ni mara 3 kwa siku. Kwa hiyo tuhakikishe tena tunatoa proper information kwa mgonjwa kwamba dawa hii anatakiwa anywe kila baada ya masaa 8, kila baada ya masaa 4, na umuelekeze jinsi ya kutenganisha hayo masaa 8 unayoyaongelea. Lakini pia aitumie vipi? Je, hii ni ya kupaka au ni ya kunywa? Kwa hiyo mtu anaweza akakosea labda dawa ya kupaka akaitumia kwa kunywa, au ya kunywa akatumia kwa kupaka. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba information tunayoitoa kwa mgonjwa iwe ni sahihi ili kuweza kuepukana na antimicrobial resistance. Lakini pia kuna overuse of antibiotics in livestock and fish farming. Kuna watu siku hizi huwa wanatumia antibiotics katika kilimo, katika ufuko wa wanyama, lakini pia katika kuvua samaki. Unapoenda kutumia hizi antimicrobial kama vile antibiotics, naona kuna watu wanatumia antibiotics sana kwa samaki ili waweze kukua kwa haraka, au kwa mimea ili iweze kukua. Nayo pia si sawa, kwa sababu tunasema transfer spread ya antimicrobial resistance, spread ya resistance inaweza kuwa kwa mtu kwenda kwa mtu au kutoka kwa bakteria kwenda kwa bakteria. Kwa hiyo mtu anaweza akatumia ile mboga kwa mfano au samaki ambaye amevuliwa lakini alikuwa analishwa antibiotics ili aweze kukua, naye akaweza kupata zile parts za antibiotic katika mwili wake, lakini huwezi jua je ilikuwa ina resistance au vipi. Kwa hiyo pia si sawa kwa kuwapatia mifugo au samaki au mboga mboga tunazolima kuweka antibiotics ili mradi tu kuweza kusababisha ukuaji wake uwe vizuri. Kitu kingine, sababu nyingine ambayo inaweza kusababisha resistance ni patient not finishing their treatment. Wagonjwa wanakuwa hawamalizi dozi zao. Tunasema kwamba mgonjwa lazima amalize dozi. Usikubali kutumia dozi ambayo imeachwa na mtu mwingine, au umekuta tu dozi ipo ukaamua tu kuitumia.
Au ukasema mimi nimejisikia vizuri, naachana nayo. Kwa hiyo ni cha msingi ni kwamba ni lazima tuwe tunamaliza dose kama ambavyo umeshauriwa na mtaalamu wa afya. Kitu kingine ambacho kinaweza kusababisha antimicrobial resistance ambacho watu wengi huwa tunakipuuzia, tunasema ni poor hygiene and sanitation. Vipi? Kwa mfano hapa kuna mgonjwa alikuja labda akakohoa akaacha wale au akashika sehemu akamwacha bakteria ambaye ana resistance. Sawa? Akaja mtu mwingine akapashika kwa sababu tu hapakusafishwa vizuri. Na wewe pia tayari utambeba mdudu ambaye ana resistance. Sio yule mdudu wa kawaida, utambeba ambaye ana resistance. Ni sawa? Kwa hiyo pia usafi katika mazingira yetu, lakini pia sisi kama watoa huduma lazima pia tuwe tunahakikisha tunanawa mikono, tunavaa barakoa ili kuweza kuepukana na maambukizi. Na hii pia tunasema kwamba ni nyingine ni poor infection control in hospital, ni ndio hivyo kwamba tuwe makini katika sehemu za kutolea huduma ya afya ili kuepukana na maambukizi kama vile kuvaa barakoa, kunawa mikono. Sababu nyingine ambayo inaweza kusababisha antimicrobial resistance ni lack of new antibiotics being developed. Yaani kunakuwa hakuna maendeleo ya kutengeneza dawa mpya. Inaweza kuwa ni antibiotic, antifungal au anti nini. Ndio maana siku hizi tunaona, zamani kulikuwa labda kuna amoxicillin tu, sasa hivi wakatoa amoxiclav. Ina maana ile pia inasaidia kuweza kuondoa resistance, kwa sababu amoxicillin mtu ameshaizoea. Kwa sababu pia adaptation pia ni sababu mojawapo ambayo inapelekea resistance. Kwa hiyo mtu akishazoea sana kutumia amoxicillin pia inaweza ikamletea resistance. Kwa hiyo ndio maana watu wanajitahidi sana kufanya development ya hizi dawa ili mtu kuweza kuepukana na nini? Na resistance. Hizo ndio sababu zinazoweza kupelekea antimicrobial resistance. Lakini kuna jinsi ya kuzuia hizi antimicrobial resistance. Je, tuzuie vipi hii antimicrobial resistance tusikutane nayo? Kitu cha kwanza tunasema ni avoiding misuse of antimicrobial. Jamani, tujitahidi sana tusifanye misuse ya hizi dawa. Watu wengi sana sisi kama wataalamu wa afya kwanza ndio watu wa kwanza tunaongoza kufanya misuse ya dawa. Mtu anaamua tu leo nimeumwa kichwa, Panadol 2. Kesho nimeumwa mgongo, amoxicillin 2. Amemaliza, akijisikia nafuu basi anaacha. Kwa hiyo tujitahidi sana kuepukana na misuse of antimicrobial. Lakini pia kitu kingine ni use of antimicrobial combination, kama nilivyoongea kwamba tujitahidi kwa sasa, kama mtu alizoea kutumia amoxicillin, hebu abadilike kwenye amoxicillin aje aanze kutumia kwa mfano labda kama amoxiclav. Kitu kingine ni only use antimicrobial when prescribed by a certified health professional. Kama tulivyosema, tujitahidi sana kutumia dawa ambazo tumekuwa tumepatiwa au tumeandikiwa na wataalamu wa afya. Usitumie tu labda kwa mazoea uliona jirani yako ametumia akapona na wewe unaamua kutumia. Kitu kingine, never share or use leftover antimicrobials. Kwa hiyo ni kama tulivyosema, usitumie dawa pia kwa kushare, labda mtu mwingine alimaliza na wewe unataka kuzitumia hizo hizo, au dawa ambazo zilibaki uamue leo tena nimeumwa kitu kile kile, unaamua tena kuzitumia. Kitu kingine, always take the full prescription even if you feel better. Hata kama ukijisikia nafuu, hakikisha unamaliza dozi yako. Hata kama unahisi kama umepona, hakikisha tu umemaliza dozi ambayo uliandikiwa na mtoa huduma. Kitu kingine, never demand antimicrobial if your health worker says you don't need them. Kuna ile mtu anamlazimisha mganga, bwana mimi nataka, yani anafika tu kwa mganga, mimi niandikie metro. Yani analazimisha kwamba mimi nataka metro, mimi nikinywa metro ugonjwa wangu unapona. Bwana mimi nahisi nina malaria, hata kama amepima amekutwa ni negative, hii ni malaria yangu. Kwa hiyo usilazimishe kutumia dawa ambazo wewe unazitaka, bali ufuate ushauri kutoka kwa mtoa huduma ya afya. Ndio hiyo anasema always follow your health workers advice when using antimicrobial. Kwa hiyo hakikisha unafuata mambo yote ambayo mtoa huduma ya afya amekuambia na dawa ambazo atakupatia ndio ambazo unatakiwa uzitumie. Kitu kingine tunasema kwamba prevent infection by applying best practice infection prevention and control. Kwa hiyo tuhakikishe sisi kama watoa huduma ya afya tuwe na uzoefu wa kuosha mikono yetu mara kwa mara, kuvaa barakoa unapomhudumia mgonjwa, kutake zile precautions zote ili kuweza kufanya nini? Ku prevent infection na control. Lakini pia tunasema avoiding close contact with sick people. Kwa hiyo tuhakikishe pia usiwe na unamsogelea sana mgonjwa ambaye anaumwa, kwa sababu huwezi kujua mbeba bakteria wa aina gani.
Kitu kingine tunasema keep vaccination up to date for the people at high risk. Kwa mfano, hii ni mfano mkubwa sana kwetu, tupo katika high risk, kwa hiyo ni watu ambao tunatakiwa pia kuwa tunapata chanjo, lakini pia tunapata chanjo kwa wakati na tuwe updated. Kama chanjo labda kila baada ya miaka 3, tuhakikishe kila baada ya miaka 3 tunapatiwa chanjo hiyo ili kuepukana na hiyo resistance. Kitu kingine ni give your patient advice on how to manage symptoms without antibiotics. Tunasema kwamba the more we use antibiotics, the more chance bacteria have to become resistant to them. Kwa hiyo tuwapatie wagonjwa wetu ushauri. Sio kila homa, sio kila homa ni malaria, sio kila dalili, sio kila kitu kinahitaji antibiotic. Kuna vitu vingine havihitaji antibiotic. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunawashauri wagonjwa wetu kuwatibu kutokana na symptoms zao, lakini sio kila kitu ni antibiotic, antibiotic, antibiotics. Lakini kitu cha mwisho ambacho ningekiongea hata daktari angekuwepo ni kitu cha msingi sana, tunasema better training for health staff, kwamba kuwe na mafunzo ambayo yatakuwa ni ya mara kwa mara au kila baada ya muda kadhaa kwa sisi watu wa huduma, ili kuweza kujitahidi sana kwa kuepukana na maambukizi, ambayo naona ni jambo la msingi sana kwetu sisi, kwa sababu tunasahau, wakati tunakumbushwa kila mara. Lakini kuna notes kwamba antibiotic resistance is set to be one of the century's major public health challenge. Kwa hiyo ni antibiotic resistance imekuwa ni challenge kubwa sana katika hii karne yetu. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa nayo makini sana, na imekadiriwa kwamba ifikapo mwaka 2050 watu milioni 10 watakuwa wamefariki kutokana na antibiotic resistance infections. Ni hayo tu, na hilo ndo somo letu la leo.